Kabidhi Mama Samia aniuzie shamba langu anipe pesa. Kulikuwa na minazi, kulikuwa na makaburi ya wazee wangu.
Mimi nilishawahi kukamatwa nikapelekwa ndani, nikaambiwa kwamba nimefanya kosa la jinai.
Sina mwingine yoyote wa kumjua katika eneo hili kwamba yupo mwingine zaidi yake yeye.
Pigwa simu kule kuambia huku kwamba kamateni wale nani wale ambao wezi wanavamia eneo letu. Kwa hiyo wanakujaga pa maaskari.
Na masuala ya ardhi, system zote ziko pale na kila kitu. Kwa hiyo.
Nilivyokuja hapa nikamwona jirani yangu akaniambia, basi sio niliokuita mimi, aliokuita wale kule wewe kazi. Nikaenda kwa wekazi kule, nikamkuta huyo bwana mkubwa ambaye aliyeuza shamba,
Pengine ulishafikisha mambo haya kwenye vyombo vya sheria, imefikia wapi?
ndio shakatwa judgment.
Ulipata hukumu gani wewe?
Hukumu tulioipata mgawanyiko,
Kwamba wewe upewe sehemu yako?
mimi nipewe sehemu yangu na wale wapewe sehemu yao, ile ya kule sio huku.
Limefanikiwa?
Ndio mpaka leo sasa ninazungushwa, sipewi. Mimi rais, ningelipenda hii shamba, huku kuna walafi wengi, kwa hiyo nilipenda nimkabidhi Mama Samia aniuzie shamba langu anipe pesa lenye ukubwa wa eka 202. Shamba kulikuwa na minazi, kulikuwa na makaburi ya wazee wangu, unaona, na cha tatu nini
Wamezikiwa hapa kumbe wazee wako wamezikiwa maeneo haya,
kule juu kule
na nyumba mlikuwa mnakaa maeneo haya
nyumba tulikuwa tunakaa pale
zilikuwa nyumba ngapi?
tatu, kuna shangazi, kuna babu, kuna bibi.
Kwa watu wamekuja wamesema eneo lao. Sawa, pole sana.
Asante.
Naitwa Ashura Mohamed, ni mpwa wa Feruzi Shomari. Tukija hapa mimi nilishawahi kukamatwa nikapelekwa ndani, nikaambiwa kwamba nimefanya kosa la jinai kuingia ndani ya shamba ambalo sio la kwetu. Nikakamatwa nikapelekwa ndani geza. Na baada ya kukaa geza, tukija tena hapa tunakamatwa, tunaitiwa walinzi, tunakamatwa. Sio mara moja, sio mara mbili, na sio mimi peke yangu. Na banda hilo hapo limejengwa. Hao waliojenga banda ndio wanatukamataga sisi kila siku tutakapokuja hapa shamba, kwenye shamba letu.
Kwenye shamba lenu. Poleni sana.
Haya, asante. Naiomba serikali tusaidie kuturudishia haki yetu.
Naitwa Asha Sefu Miduma. Mimi huyu mzee nilikuwa nimemjua na sasa mwaka wa 20 niko hapa. Namjua kwamba hili eneo ni la kwake yeye. Unaona? Mpaka inavyoanza kesi mume wangu alikuwemo kama ni shahidi wake kwa kuhakikisha kwamba hili eneo la kwake yeye. Sina mwingine yoyote wa kumjua katika eneo hili kwamba yupo mwingine zaidi yake yeye, hakuna. Mimi namjua Feruzi ndio mwenye sehemu yake.
Sawa. Sawa, pole.
Asante.
Kwa jina naitwa Mwajabu Feruzi Shomari, ni mtoto wake wa kwanza mzee Feruzi.
Ni nani wa mzee? Hebu tupe historia fupi ya hili eneo.
Historia ifupi, baada ya kutokea matatizo ya hapa uvamiaji, ikabidi tukapigiwa simu na mjumbe, tukaenda kwa mjumbe ambaye anaitwa Shija. Shija akatufahamisha, akatuambia bwana, kuna eneo limevamiwa. Tukaomba barua, tukaenda kwa mjumbe. Kwenda kwa mjumbe, tukaenda serikali za mitaa. Serikali za mitaa wakakaa kikao, wakasema bwana, hii barua inabidi iende mahakamani. Wao kule ndio wakavuka mtu akaja eneo letu. Na serikali ya kijiji ambayo ilikuwa inatutambua ndio akatupa miktasari yote na kwenda kule wapi kwa mtendaji wa kata, muktasari tunayo. Kwa hiyo kwenda manispaa, manispaa wanatuambia Feruzi hana eneo, hatumtambui. Kwa hiyo tukishapeleka document mara tatu, kila tukienda tunaambiwa nani Feruzi afanye nini, hatumtambui.
Lakini kwenye ramani nimeona hilo jina hilo la Feruzi, nimeona kuna eneo
Ambao ile ndio ilikuwa katika ufufuaji wa mipaka mahakama ilivyoamua. Na siku ya mahakama hapa tulikuwa na mwenyekiti, wajumbe wote walikuwepo, makatibu, yani wote. Siku tulikuja tukasema hatuwezi kufanya ufufuaji wa mipaka, lazima na wajumbe wawapo, kwa sababu mahakama tutaenda kuieleza nini, ni kama mashahidi wetu.
ikawaje?
Ndio tukastopisha ile zoezi, tukalipanga wiki ijayo. Wiki ijayo tulivyokuja ndo akawa uwepo wote viongozi wakaandika, na mpaka kwenye ufufuaji wa mipaka majirani, makatibu, wajumbe wote wapo kwenye ile orodha, na tukapewa muktasari ambao wa kijiji, tukaenda mpaka kwa mtendaji, na mtendaji tukasema sisi tunataka tulimiliki eneo letu kulitafutia kuweka mawe. Kwenda kule ndo tunaenda manispaa, tunaambiwa Dokumenti za mzee Feruzi hapa eneo, dokumenti zimepotea kama mara tatu. Tukiingia ndo kama kibanda chao hiki mnachokiona, wanatuambia ile eneo hamuhusiki, ile eneo la Feruzi Shomari. Na inapigwa simu kule kuambia huku kwamba kamateni wale nani wale ambao wezi wanavamia eneo letu. Kwa hiyo wanakujaga pa maaskari.
Kwa majina naitwa Master John Malima, ndiye mwenyekiti wa awamu hii ndani ya serikali ya mtaa Vumilia Ukoni. Napatikana Kigamboni, kata ya Kisarawe tu. Asante. Mzee Feruzi na familia yake nawafahamu na eneo lao hilo ambalo lilikuwa kwenye mgogoro nimelisikia taarifa zake na nimepata nafasi pia ya kukutana na pande zote kwenye mazungumzo. Kwa hiyo na taratibu ambazo zilikuwa zinaendelea hadi sasa ni kwamba zilikuwa ndani ya uwezo wa kimahakama. Kwa sisi kama upande wetu wa serikali ilibidi tuache mpaka maamuzi yatakapofanyika, lakini taarifa ya eneo hilo ninalo. Hadi sasa kwetu tulikuwa tujapata taarifa maamuzi yaliyotokea, lakini nadhani pande zote mbili zinajua nini kinachoendelea. Asante. Ninachoweza kusema kwa ufahamu wangu, lile eneo lina eka zipatazo 700 na kitu, lakini familia yenyewe kwa mujibu walivyoniambia na eka kama 200 na kitu na wale wengine na 500 na kitu. Familia inahitaji eka zao 200 na kitu, ile kampuni inahitaji eka zao 500, lakini kampuni inasema eneo lote ni lao. Kwa hiyo taratibu hizo zilianza toka awamu ya uongozi uliopita. Kwa mimi baada ya kuja walinishirikisha, na ni kweli nimeenda mwenyewe pamoja na mjumbe nikakuta vibanda vimejengwa na niliwahoji wale waliojenga, na ikaja upande huo tukazungumza na familia ikaja nikazungumza nao. Kwa hiyo baada ya hapo kilichokuwa kimeendelea ni kwamba kuna agizo ambalo lilikuwa limetoka kwenye sehemu ya usalama zaidi kwamba hapa pawe hivi pawe hivi. Kwa hiyo sisi tulisimamia maamuzi ya kiusalama kwa maana ya kwamba pande hizi zinachuana, huyu anasema eneo lake, huyu anasema eneo lake. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumepewa agizo la serikali kuhakikisha kama kuna viashiria vyovyote vya hatari tusimamie na tutoe taarifa, lakini mpaka ilifika stage ya mwisho hakuna kiashiria chochote ambacho kiliweza kuleta madhara, lakini kuna taratibu ambazo familia walienda kutoa taarifa za kiusalama polisi, na baada ya hapo yaliyokuwa yanajiri ikabidi familia ikisema ngoja bado tunayafuatilia. Kwa hiyo hadi hatua ya mwisho tulikuwa tumewaachia, na ni muda kidogo umepita almost kama miezi kadhaa, bado wakawa hawajatuletea taarifa nyingine yoyote. Ya, ni kweli taarifa hizo za kuleta vyombo vya ulinzi na usalama zilifika kwangu na tukaenda hadi pale, na kuna baadhi ya watu wa usalama tulikutana nao, na kuna uzio uliwekwa kwamba ni gate of course, na baadaye wakajenga kijumba kipo pale kwamba walinzi wa upande huo mwingine wamepewa jukumu la kuangalia hilo eneo na haruhusiwi mtu mwingine yote wa familia hii kugusa. Lakini baada ya kujenga kile kijumba sikuwahi kuletewa taarifa nyingine yoyote ya nini kinaendelea, familia ina nini zaidi na zaidi. Kuna mmoja wa wanafamilia ambaye tunawasilianaga mara chache chache, lakini waga ananipa taarifa, yeye alisema ngoja kwanza bado tunafuatilia, kitakachojulikana tutawajulisha. Kama nilivyosema awali na ukinukuu, nilisema kuna uongozi ulionitangulia. Laiti kama wangekuwa karibu wao wangetoa majibu ya kujitosheleza, lakini mimi kama mimi nimelikutia kwenye changamoto hizo za mgogoro kati ya pande hiyo na pande ya familia.
Halo, habari. Haya, kwa ufupi sasa, Tanzania, kwa ufupi hii ukitaka uzuri wake nenda kwa mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni. Nadhani hapo utapata ukweli wake, na kama pia zaidi utaenda kwa, nadhani huyo atakuwa ni mtu sahihi zaidi, kwa sababu yeye yuko na masuala ya ardhi, system zote ziko pale na kila kitu. Kwa hiyo nadhani ukienda pale utapata majibu ambayo naamini yatakuridhisha. Shukran sana.
Kweli nimewahi kulisikia pia swala hilo na lina element ya maamuzi ya mahakama. Labda kukusaidia
Ndiyo.
waambie wakuletee pia kama kuna maamuzi yote yaliyofanywa pia kwenye mahakama. Liliamriwa kisheria. Sasa mambo yakishaamriwa kisheria kuyazungumzia, maana mimi sio jaji, sio nani, siwezi kuzungumzia mambo ya mahakamani, lakini ninachoweza kukusaidia tu kwamba wanakusaidia kupata taarifa za kutosha
Ah, ndiyo. Mm. Ndiyo.
Labda upate nafasi pia ya kuwatafuta hao Amson. Alafu of course pia one of the issues ambazo zinaweza kusaidia kuuliza kuhusiana na hati miliki, kwa sababu mimi najua pana hati pia, najua kuna hukumu za mahakama, alafu najua kuna maelekezo pia ya mahakama ambayo yalitoa kwa serikali by then kwa ufafanuzi wa mipaka.
Mm.
Kuna ripoti ambayo ilipelekwa kule mahakamani. Sasa kupelekwa mahakamani maana yake ilikuwa ni tool ya kufanya mahakama iamue. Sasa ukikaa nao hao waulize vitu hivyo, utapata vitu vizuri zaidi ambavyo unaweza ukavibalance kwa uzuri.
Mm. Mm.
Mimi nisingependa niseme ni nani anamiliki, mimi nikusaidie tu wewe kujua hayo, maana umiliki upo kisheria.
Mm.
Kwa hiyo vitu vitakavyokusaidia wewe kujua the reality ya haya unayohitaji wewe, nimekwambia go back, kacheki, waulize, wakwambie kama kuna any nani decision ambayo ilifanywa na mahakama.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Nikakwambia waambie kama kuna hati, nikakwambia pia watafute Amsons, watafua na Feruzi, wote hawa ndio watakusaidia wewe kudetermine kujua which is which.
Mm.
Sema mimi niseme ni na nani? Hapana, mimi siwezi kusema ni na nani. Wewe mimi nakupa mwongozo wa kujua, kwa sababu so far sijui nisije nikaingilia hata vitu vingine vya kisheria, kwa sababu mimi sijui sasa hivi hata position ya mahakamani ikoje.
Mm.
Sasa mimi leo nikisema nikitamka ni hivi, mahakama labda ina maamuzi tofauti, kuna shauri ambayo inaendelea, uone nitakuwa naingilia pia vitu vya kisheria. Kwa hiyo mimi nakushauri hivi hivi vitakusaidia wewe kupata vitu vya msingi tu.
Mm.
Yaani hiyo ndio msaada kutoka kwangu mimi. Itakusaidia yaani get a very clear information, au mwenyewe itakupa pia direction kuona kwamba niende namna gani kwenye kupata ule ukweli, kwa sababu those are facts ambazo zitakusaidia, kwa sababu ukisikiliza tu sehemu moja, hivyo vitu nilivyokuambia hivyo vyote hivyo ukivipitia vitakuongoza, kwa sababu normally tunapoongea na watu wanaokuwa wanalalamika, hawezi kukupa information ambazo zote, kuna zingine ambazo atazi hide kwa sababu anakuwa anatafuta wewe uelewe kile ambacho yeye anakihitaji zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi ninachokusaidia ufafanuzi wangu, kwanza nakubali wote mimi nawajua.
Mm. Ndio.
Pili, najua kweli kuna claims pale ambazo zipo kwa pande zote, lakini ili wewe, kwa sababu unatafuta ukweli, ili upate ukweli, ndio nakusaidia kwamba issue hii pia imewahi kuwa determined mahakamani, lakini issue hii pia kuna umiliki pia wa kisheria ambao ndio unaweza kukusaidia wewe kujua kwamba ni nani mmiliki.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kuna vitu ambavyo kwa mfano sisi kama halmashauri tuliwahi kuombwa na mahakama by then kupeleka ufafanuzi au vile yale mahitaji waliokuwa wameyataka mahakama.
Mm.
Hao wawili watakusaidia tu, kila mmoja atasema. Yaani kwa mfano ukiongea na Amson pesa ya kwake utapata kwamba from one source. Ukienda kwa Feruzi pia na yeye utapata ni nini ambacho yeye anasema.
Mm.
Alafu at the end of the day wewe unatafuta kitu ambacho ni kweli, you will get the nani, utaiona kwamba kweli iko wapi, au kama bado kweli haijapatikana pia utaiona.
Mhm.
Ndio ushauri wangu mimi.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.